Mzito. Yesu akatembea chini ya dhiki, msalaba ukamlemea sana, akaanguka, nguvu zikamwisha, katikati ya watu na kelele. Akatokea Simon wa Kirene, akalazimika, lakini akawa baraka kubeba msalaba wa mwana wa Mungu. Ee Mungu wangu, nasimama mbele zako katika safari ya maisha yangu. Nipe watu kama Simon wa Kirene, watakaobeba mizigo nami nikiwa dhaifu. Nisichoke njiani, nisibaki peke yangu. Kwa mkono wa watu wako nitavuka. Nipe watu kama Yusufu wa Arimatea, watakaoinua heshima yangu tena, kutoka aibu hadi utukufu. Maisha yangu yawe ushuhuda unaoishi. Yesu alipotoa pumzi ya mwisho, wengi walikimbia kwa hofu na aibu, lakini akasimama mtu wa heshima, Yusufu wa Arimatea, kwa ujasiri akaomba mwili wa Yesu, akautoa mahali pa aibu, akauweka kaburini pa heshima. Upendo wake ukawa ushindi. Ee Baba, najua hujabadilika, unatumia watu hata leo. Nipe watu kama Simon wa Kirene, watakaobeba mizigo nami nikiwa dhaifu, nikiwa dhaifu, nisichoke njiani, nisichoke njiani, nisibaki peke yangu, wako nitavuka. Nipe watu kama Yusufu wa Arimatea, watakaoinua heshima yangu tena, kutoka aibu hadi utukufu. Maisha yangu yawe ushuhuda unaoishi. Biashara yangu iwe mikononi mwako, watoto wangu uwazungushie neema, kazi yangu na kila ninachogusa, ulete watu wa kuinua hatima, kutoka chini hadi juu, kutoka giza hadi nuru, kutoka aibu hadi heshima. E Mungu, fanya njia kama ulivyomtumia Simon kubeba na Yusufu kuinua heshima. Nami leo nalia mbele zako, tuma watu Baba, tuma watu kama Simon wa Kirene, watakabeba mizigo nami nikiwa dhaifu, lakini wakasema njiani, nisibaki peke yangu, nisibaki peke yangu, wako nitavuka, nitavuka. Nipe watu kama Yusufu wa Arimatea, wa Arimatea, watakaoinua heshima yangu tena, kutoka aibu hadi utukufu. Maisha yangu.